Ndugu yetu Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, sisi tulijaribu kukulilia, sisi tukajaribu kukupea maoni, sisi tukajaribu kuongea, au kusikia, au kutaka kusikia neno lolote bwana. Kiongozi wa chama cha Wiper, wewe kiongozi mzima, sisi tulikuadvise tukakuambia ya kwamba wewe sikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto upate kitu chochote upelekee watu wako. Tumeshangaa sana, tumeshangaa sana wewe Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, na tukaendelea kukulilia, tukaendelea kukuambia kama Wakenya, lakini haukutaka kusikia neno lolote, haukutaka kusikia maoni ya Mkenya yeyote. Hivi majuzi tumeona wamama wameanza kulia kutoka sehemu za Ukambani, wanasema Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kazi yake ni kuimba Wiper, Wiper, Wiper kutoka asubuhi mpaka jioni, na hakuna kitu yote wamepata. Na huyu ndugu yetu sisi tulijaribu kukaa chini kumwelezea, hakutaka kusikia neno lolote kutoka kwa mwananchi. Saa hii wananchi wenyewe wa Ukambani wamejionea na wameanza kulia kwa mitandao ya kijamii. Hivi majuzi tumeona wamama wakiwa kwa vikundi vikundi wakianza kulia kwa kuhusiana na huyo kiongozi wao wa Wiper anaitwa Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Tukamkataza, tukamwambia ya kwamba Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, wachana mambo ya Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka hakusikia. Wamama wenyewe wameona, wamama wenyewe wameangalia, wameona, watu wameangalia, wameona. Anafuata upepo, hataki kufuata maoni ya Wakenya, hataki kufuata maneno ya watu wa Ukambani. Kazi yake ni kuamuka kutoka asubuhi mpaka jioni, ati oh Wiper, oh Wiper, oh Wiper. Kwani watu wanakula Wiper? Wamama walikuuliza hivyo jana, wewe mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, wamama walikuuliza jana, kwani Wiper ndio wanakula ama wanakula maendeleo? Wanakuambia vizuri sana, ukitaka nchi ya Ukambani iendelee, wewe sikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, waachana na huyu mtu anaitwa Wamunyoro, waachana na yeye kabisa. Huyu Wamunyoro waachana na yeye, hana manufaa yoyote katika nchi yetu. Huyu alimbichiwa aenda akalime nyanya, akalime gwaru na akalime mandizi, aletee watu Nairobi wakule, lakini wewe unaenda kufuata yeye. Wao wanapata bonus ya majani chai, wao wanapata bonus ya majani chai. Wewe ni nini Kalonzo, una bonus gani unapeleka Ukambani? Tulikuambia ungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, angalau akae chini, muanze kupiga kama mtaendelea mtaanza kupata bonus ya maembe ili upelekee watu wenu wakule. Ndio wamama, maana walikuwa wanakulilia hivi majuzi, wanakuambia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wacha kulala namna hiyo, lakini hausikii hata kidogo. Kwa hivyo enda ukae na Mheshimiwa William Samoei Ruto chini, muangalie muone kama bonus ya maembe itapatikana ili upelekee watu wako, lakini hausikii na hautaki kujua. Lakini Wakamba wenyewe, watu kutoka Ukambani wenyewe wamejisemea. Kwa hivyo na wewe mpaka usikie maoni yao, wanataka namna gani na wanataka aje. Watu wanataka maendeleo, si Wiper unaambia watu kutoka asubuhi mpaka jioni. Ndio maana tunakuambia wewe, hakuna siku utakuwa kiongozi katika nchi yetu. Kama Wakenya tuko hai, kwa maana hauoni chochote na hutaki kuelewa chochote. Wewe kazi yako tu ni kufuata mtu kutoka nyuma. Kama unataka ungeenda uandikwe kwa nyumba yake, muende kukaa na yeye. Huyu mjamaa mnaita Wamunyoro, mimi simjui Wamunyoro, sisi tunamuita Wamunyoro. Wewe ndio unaendelea kufuata na una manufaa yoyote na yeye. Kwa maana tumejaribu kukuadvise, Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuita akupee kazi, ukakataa. Watu wa Ukambani wameanza kulia kwa sasa hivi vile tunaongea, wameanza kukulia, wanakuambia Kalonzo, mtoto yetu, kwa nini unatupeleka mahali pabaya? Hausikii na uelewi. Lakini ile mambo natarajia ati waende kukusapoti ati mwaka wa 2027 waende kuwa rais. Mimi nakuambia hiyo ni ndoto ya mchana peupe na hakuna kitu yote utaona. Wewe utakuja kujipata wewe peke yako ndio utajua hii Kenya ni ya Wakenya wote. Kwa maana tumejaribu kukuadvise usikii, tumejaribu kukuambia usikii. Wewe Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo tambulia patupu mwaka wa 2027.